Mimi kwa jina naitwa Kibandaumiza kutoka Tawi la Airport Dodoma. Sasa hivi Yanga tumeshamaliza msimu, tumekuwa mabingwa. Yaani sisi ni mabingwa, maana pointi 3 ni kama chai ya asubuhi, ni lazima mtu anywe, mtoto akililia chai unampa, bingwa tayari, FA tayari. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kuboresha kikosi chetu, kwa sababu tunaenda kwenye mashindano makubwa zaidi, lazima tuboreshe. Kwa haraka haraka Morrison sisi tutamrudisha. Mimi nishawaambia watu kwamba Morrison ni mchezaji mzuri na kweli yametimia, karudi tena kuja kunifurahisha mimi Kibandaumiza ambaye naumiza kila siku. Cha kwanza. Pili, Aziz Ki mwenyewe tayari tushamchukua, hatuna wasiwasi na hilo. Sisi kazi yetu kuwapa raha wananchi. Kwa kweli timu imetupa raha, imetuheshimisha, tumetamba kila kona kwa heshima yote, na nahakikishia, narudia tena kwa press iliyofanya mchana, narudia kwa wanayanga wenzangu wote, tulipe, tutoe pesa, tunishe mfuko. Sisi ni mabingwa mara nyingi sana. Sisi ni mabingwa mara nyingi na kila kitu sisi tumewazidi hawa wahuni. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tu mbele zaidi. Tusikae nyuma ndugu zangu, tusiwe wanyonge, tushakuwa wababe, ni wababe kweli, si wababe wa kidogo. Kwa hiyo tujitahidi. Lipa 1000 yako kila siku, atapiga kula mara tatu, kesho piga mara tatu, kesho kutwa mara tatu. 3000 ni sio nyingi sana, hata kuweka mara 10, 10,000 kwa Yanga hii inakupa raha sio nyingi, ili tuonekane sisi ni zaidi ya wao. Saido Ntibazonkiza, sisi tulikuwa tunamhitaji, lakini mchezaji hawezi kuwa mkubwa kuliko timu. Mchezaji ni yuko chini ya timu, akiambiwa maelekezo afuate, asipofuata anaondoka. Hii Yanga hii sio ya leo, ishakufunguza timu nzima, akabakia mchezaji mmoja. Kwa hiyo katoka Burundi, hawezi kuipanda timu juu, kaambiwa usitoke kambini, kaita vurugu, katoka kambini. Sasa sisi tufanyaje? Basi hapo pili, sio lazima kwamba awepo, walikuwepo watu wanajua mpira kuliko yeye, lakini ilifika hatua mwisho ukafika kaondoka. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamhitaji kweli, angekuwa na nidhamu, ni mchezaji ambaye ni mzuri na tunamhitaji kweli, lakini sasa kwa sasa hivi tushafikia mwisho, kwa sababu kashindwa kuiheshimu timu. Hatuwezi kubaki na mtu ambaye anataka kwenda kirusi ndani ya timu. Simba hawana uwezo wa kumchukua Ntibazonkiza, pesa hawana. Yule ataenda kwenye timu zenye pesa, anaenda Singida kuna pesa. Simba tukao waokote wachezaji, sio wachezaji wenye uwezo. Yaani ile kumlipa Simba hawana uwezo, na ndio maana wanaacha wachezaji wenye hela nyingi. Sasa hivi ukiangalia Bwali anaondoka, Onyango anaogopa kumuongezea mkataba, Morrison ameshindwa kumuongezea mkataba kwa sababu pesa anataka kulipwa ni nyingi. Simba hawana pesa ya kumchukua Saido Ntibazonkiza. Yule ataenda timu nyingine yenye pesa. Hawana uwezo huo. Leo wanatengeneza kampeni ya tuwachangie, wachangiwe. Lengo sio jenge uwanja. Hivi kwa akili ya kawaida hizi 1000 moja zitajenga uwanja? Uwanja una thamani ya shilingi ngapi? Hapo wameanza kuwamechangishana na milioni 60, na miaka mitatu wanachangisha milioni 60. Hii 1000 moja itafikisha bilioni 1 au 2 au 3. Ni ubabaishaji, hawana uwezo wa kusajili mchezaji mwenye quality kama ya Ntibazonkiza. Wao wameshaishiwa, itakuwa wakote kote kina Mwiru, wao ndio zamu yao kina Jaji Mpole hawa. Jaji Mpole anafunga akiwa kule, wamchukue wao waone kama atafunga tena. Kweli ni mchezaji anafunga, wamchukue Simba waone kama atafunga. Sisi tuokote sasa hivi wachezaji. Tuwachukue wachezaji wenye quality ya Yanga. Sisi tunataka timu ambayo tukienda sehemu unaenda kifua mbele. Sio mchezaji unaenda naye una mawazo kwamba si ata perform leo, sitakuja. Simba, narudia tena, Simba hawana uwezo kumchukua Saido Ntibazonkiza. Hela hawana. Huyo Adebayo kumchukua Simba jamani. Unajua vitu vingine vinatia huruma sana. Sasa hivi baki tetesi. Wanaweka waandishi wao wa habari wa mchongo kutengeneza makelele kuwalizisha washabiki wao. Yule hawezi kumchukua Adebayo. Adebayo anacheza Uturuki. Yule kaenda pale kwa mkopo. Simba wanaweza kwenda kulipa hela kwa Uturuki akachukua mchezaji. Vitu vingi jamani, mwandishi wa habari angalau kidogo mwe mnasiongee vitu ambavyo havina kichwa na miguu. Simba kumchukua mchezaji walimshindwa Khalid Aucho. Anataka 350, walienda na 100. Walishindwa kumchukua Juma Shabani. Leo wakamchukua Adebayo ambaye anacheza Uturuki. Yaani ipo kwa mkopo pale jamani. Hivi kweli tuwe na huruma jamani. Unajua tusiongee vitu mradi tukaongea ili watu wasikie kwamba tunaongea. Hamna kitu cha namna hiyo. Simba hawana uwezo wa kufanya vitu vya namna hiyo. Aziz Ki tunamhitaji sana na tutamchukua kwa sababu sisi tuna pesa. Sisi wanachama tumechangia pesa, ipo pale noti ya kutosha. Acha mwekezaji. Na mkutano mkuu mwezi wa 6 huu tarehe 20 na ngapi tutaenda, mimi nikiwemo mpiga kura.
Takuwepo pale na uhakika mpaka tarehe 28 kwenye huo mkutano tutakuwa tumeshajua Aziz Ki kesha saini Yanga na wengine wanatakiwa. Yupo Azizi fullback wa kushoto kutoka Uganda tayari. Tunachukua watu wenye uwezo baba. Aziz Ki Simba hawana pesa. Yaani nielewe ninachokwambia, pesa sasa hivi Simba hamna. Hujamsikia Kassim Dewji juzi alikuwa analalamika kwamba alipewa wenyekiti wa kamati ya usajili. Mwisho wa siku anamuita kocha wengine angalia mipango yake, wakasemaje? Kwa hiyo wamemfukuza kocha kwa matakwa yao, sio kwamba kocha kashindwa kazi. Wanatafuta kocha bei rahisi, hawana pesa. Yaani ukirudia kuanzia mwanzo walikuwa na kocha anaitwa Leshante, walifukuza kwa sababu ya gharama kwa ndefu, wakaja si Uchebe, wakasema hela ndefu, wakaja Kishingo, wamekuja Pablo, wamekuja huyu. Huyu anakosa gani? Katika kocha ambaye kawasaidia Simba vizuri wasiaibike, kikosi cha kuungaunga, huyu ni kocha. Kikosi hiki sio cha kufika robo finali shirikisho. Unacheza na Orlando, unamfunga kwenu, unaenda kwako, anakufunga goli moja na penalty, unasema kocha mbovu. Ni uongo. Kocha kawasaidia sana. Hata nafasi ya pili kocha kawasaidia, japokuwa chupuli chupuli zilikuwa nyingi, lakini na kocha pia akiwemo, akiweka mkono wake. Kikosi hicho nacho Simba hawastahili kwa nafasi ya pili, kutoka nafasi ya tano ya sita. Hapo kikawaida, kiukweli kabisa, lazima tuongeze watu wasiopungua watatu. Kwanza center back mrefu yule Dickson Job kweli ni center back ni wa maana kabisa, lakini mfupi. Wakishagundua mfupi atapiga mpira mirefu itakuwa matatizo. Cha kwanza. Pili, tumeshapata fullback mwingine ambaye ni huyu Azizi ambaye katoka Uganda, ambaye sasa ni tayari sehemu ambazo mimi nilikuwa naona kusema pungufu. Tatu, lazima tuongeze striker mwingine wasaidiane na Mayele. Makambo bado kaflopo, hana uwezo wa kupambana. Kwa hiyo lazima uongeze watu kama hao. Ukipata watu kama hao, uwezekano kufanya lolote unakuwepo.